Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Haleluya. Usiyeshindwa.
usiyeshindwa, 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 wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asubuhi hii Baba tunakutukuza, nabariki jina lako, naheshimu jina lako, nalisifu kwa sababu ni jina lililo kuu, jina lililo takatifu, jina ambalo lina nguvu na uweza na mamlaka, jina ambalo limetukuka. Asubuhi ya leo naheshimu jina lako, naliabudu, naliinua jina lako. Mungu wangu na kuheshimu, Mungu wangu na kutukuza, Mungu wangu na kubariki, Mungu wangu ni asante. Wewe ni Mungu asiyeshindwa, wewe ni Mungu asiyeshindwa, wewe ni Mungu asiyeshindwa, wewe ni Mungu asiyeshindwa. Baba,
Hakuna mwingine kama wewe,
pokea utukufu wote. Baba, pokea utukufu wote na heshima. Baba, pokea sifa zote na nguvu.
Baba yangu, nakuinua na
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Haleluya, asante Baba.
umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Mungu, wewe Mungu Baba, Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa, sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Mwanzo, mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hautashindwa, hautashindwa. Sauti yako, sauti yako twaielewa, twaielewa. Unaponena, Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe Mungu, Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
Haleluya. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Na kuinua na kuabudu, na kuinua na kuabudu, na kuinua na kuabudu, na kuinua na kuabudu Baba, na kuinua na kutukuza, na kuinua na kuheshimu Baba. Haleluya. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Baba. Wastahili Baba, wastahili Jehova. Haleluya. Rabashaka rabaganda rabasata. Haleluya, asante Mungu, asante Jehova, asante Mfalme, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu uishiye milele, Mungu uliye mwaminifu. Asubuhi ya leo na kutukuza na kuheshimu. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Mungu mtakatifu, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Unastahili Baba, unastahili Mungu Baba, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo jina lako naliheshimu, jina lako naliinua Bwana, jina lako nalitukuza, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, haleluya. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa baraka. Haleluya. Ramashaka rabaganda rabasata rabashaka rabaganda rubushaka rabasata rabaganda ramashaka rabaganda rubushaka rabaganda ribaganda rabasata ramashaka torobosata riganda rabashata rubushaka rabaganda rabasata ramasata rabaganda ramashaka rabaganda ramashata rabagotorobosata ramaganda rabasata riabashaka rabaganda rimakotorobosata riba. Haleluya. Asante Baba, asante, asante Mungu, asante Jehova, asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu, asante Mungu mtakatifu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili Baba, wastahili Jehova, wastahili Mungu. Wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mtakatifu. Ramaganda rabasata, Ramaganda rabasata, Rimakotorobosata, Ramaganda rabasata, Roboshaka Ramaganda. In the name of Jesus, Baba, asubuhi ya leo naliinua jina lako na kulibariki. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa baraka, wewe ni mwaminifu Bwana. Asubuhi ya leo na siku hii Bwana, naomba ya kwamba nitakuheshimu, naomba ya kwamba nitakuheshimu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unastahili Baba, unastahili Jehova. Ramaganda rabashata rimakotorobosata rabaganda rimaganda rabashata rimakotorobosata ribaganda rimakotorobosata ribaganda rimakotorobosata rimakata Na kutukuza Baba, na kuabudu na kutukuza Jehova, na kuheshimu Mungu, na kuinua Baba, na kutukuza Mfalme, na kubariki Mfalme, na kuheshimu Mungu Baba, katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo ninakubariki, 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 ninakubariki na kutukuza na kuabudu na liinua jina lako na liheshimu jina lako, maana kwa sababu ni jina kuu, jina ambalo limeinuliwa juu ya majina yote, jina lililo na nguvu na uweza, jina lililo na mamlaka. Rabashaka rabaganda rima kontorobosata rima kantarabasata rima kontorobosata riganda rabashanda rubushaka rabasata ria kontorobosata ribaganda rabashanda rima kontorobosata rishaka rama ria santa marabashaka raba araka raba ria santa rakantorobosatabia rikotoroboshika raba rikotori Rakabasika Risata Richikurubushaka Riasanta Rikaturu Rama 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 Ribasaka Rasanturu Ria Santari Rikuturisha Ribaba Rishaturu Riba Sukuri Rishika Rabasatu Ripa Ributu Tikatu Ripa Ripukati Riashaka Rubushaka Raba Ribagandiri Rishikuribu Rabubu Santu Ripatu Rikutu Rubushikata Ripata Ribashaka Rubushataria Ribashaka Raba Ribashaka Rubusata Ribakuturubushika Ribasantu Ripa Risikiribu Riburubushikri Ripataba Ribusantu Rapa Randa Esesekiri Rishikurubushebia Ribaraba Ribasha Rikurubushabia Riasariba Rishikuru Rima Rabasikurubushaka. Oh, hallelujah. Rabashaka Ribashandariba Ribasandaba Kandaria Risika Raba Rubushandaraba Ribakandara Riashanda Ira Ara Risikurubusha Rubushakarabaganda Rimasanta. Baba ni asanti, asante Jehova, asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu, asante Mungu mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu uishiye milele. Ramashaka rabaganda ribaganda rabasata ribaganda rabasata rubushaka rabaganda ribaganda rabasata. Oh yes Lord, asante Baba, asante Baba Shaka rubu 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 santa rubu rubu shipia ribasutu rubu santa rubu rubu shikaria iriba. Yes, hallelujah. Asante Baba, asante Jehova, uinuliwe, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe. Wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Rama shaka rabaganda. Baba ni asanti, pokea sifa, pokea utukufu wote. Asante kwa kutupa siku nyingine mpya katika maisha yetu. Pokea sifa, pokea utukufu wote. Asante kwa kuturehemu, asante kwa kutupa nafasi nyingine kuwa katika nyumba yako, kuwa katika uwepo wako. Mungu wetu, pokea sifa na heshima. Tunakuabudu asubuhi hii, Tunakutukuza, tunakubariki. Wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unastahili heshima zote Baba, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tuweka ibada hii mikononi mwako Baba, tukiomba kubarikiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante kwa wote ambao tumefika katika nyumba yako Mungu wetu, tubariki, tubariki Jehova. Asante kwa wote wanaotutazama Baba, pia na wao twawaombea baraka zako. Asante Mfalme, pokea heshima, pokea na sifa zote Baba, tubariki tunapoendelea, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Na wote tuseme amen. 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 Hata wewe hapo nasiria na kuona jamii Anderson na waona, tafadhali karibuni sana. Na hata wewe ambaye unanitazama tu ukiwa umenyamaza hapo kuniangalia tu, nasema karibu sana na Mungu akubariki. Asubuhi ya leo tunaendelea na neno, na baada ya neno tutaomba tukiombea jamii. Leo ni siku yetu ya kuombea jamii. Ombea jamii zetu, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea wazazi wako, kuombea ndugu zako. Leo ni siku ya kuombea jamii, na kuna ombi ambalo tutaomba baadaye. Tutaomba kwa sababu jana tulipokuwa tukiendelea tuliona ya kwamba Mungu katika kitabu cha 1 Samuel chapter 2 and verse 30 tunaona akisema sehemu ya B kimalizia anasema ya kwamba nitawaheshimu wale wanaoniheshimu na wale wanaonidharau nitawadharau. Unaona ya kwamba sasa hapa ni sisi tuweze kufanya uamuzi, sababu already ni tayari Mungu amefanya uamuzi kuwaheshimu wale ambao wanamheshimu, waheshimu wale ambao wanamheshimu. Kwa hivyo siku ya leo tutaomba, na ningependa wewe ujiombee wewe mwenyewe, wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama kijana wa hiyo boma ama mtoto wa hiyo boma. Tutajiombea sisi na tutaombea wapendwa wetu ili waweze kumheshimu Mungu, kwa sababu tunaona ya kwamba tukisoma katika ukurasa huu wa First Samuel, kitu cha kwanza tunaanza kuona Hana akimshukuru Mungu, akiimba wimbo kwa sababu ya vile Mungu amemtendea baada ya kukaa akiwa tasa, baada ya kudharauliwa na kudhihakiwa. Finally Mungu alipata kumkumbuka, na katika ukurasa huu tunaona ya kwamba yeye akiweza kumwimbia Mungu, na hata pia Mungu akiweza kumbariki na watoto wengine kwa sababu ya kumtoa Samueli. Mungu alimbariki na vijana watatu na wasichana wawili baadaye. Na hata pia tunaona Samueli akimtumikia Mungu kule Shilo. Ameona Samueli akimtumikia. Hii ni ukurasa wa pili wa First Samuel. Na hata pia tunaona ya kwamba Eli ambaye alikuwa ni kuhani na wanawe, na tunaona pia unabii ambao ulitolewa kwake Eli kwa sababu ya kuto kumheshimu Mungu, kuto kumheshimu Mungu yeye na wanawe. Kwa hivyo mpendwa, utaona ya kwamba ni mambo ambaye si ya kupendeza. Tunaona jamii moja hapa, jamii ya Elikana ilipata kubarikiwa kwa sababu mama ambaye ni Hana alipata kumheshimu Mungu na akamtafuta Mungu, na yale ambaye aliahidi atafanya. Aliahidi ya kwamba Mungu akimpatia mtoto wa kiume atachukua yule mtoto na atampatia Mungu, na hivyo ndivyo Hana alikuwa anafanya. Na hata tunaona ya kwamba hata Hana Alikuwa anamtolea, alikuwa anamtengenezea vazi na anampelekea kule Shilo. Naye Samueli akiwa kule Shilo alipata kumtambua Mungu na alipata kumheshimu na akapata kumtumikia. Na tunapoendelea tutaona ya kwamba kulikuwa na Eli na kulikuwa na wanawe ambaye walikuwa pale, na hawa wanawe walikuwa na tabia ambazo zilikuwa ni mbaya. Walikuwa wanakula, wanalala na wanawake ambayo walikuwa nakuja pale katika hekalu la Mungu. Walikuwa na tabia mbovu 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 mbovu, wakakosa kumheshimu Mungu. Na Eli hakuna jambo ambalo alikuwa analifanya, alikuwa anaelewa yale mambo yote, alikuwa anaelewa tabia zile. Walikuwa nakula, unajua kwamba kulikuwa na nyama wakati watu walikuwa naenda kutoa sadaka, sacrifice. Kulikuwa na nyama ambayo ilikuwa ni ya yule ambaye anatoa sacrifice, na kulikuwa na nyama ambayo ilikuwa ni ya kuhani, na kulikuwa na nyama ambayo ilikuwa ni ya Mungu. Na unakuta ya kwamba hawa vijana wa Eli, Phinehas, Hophni na Phinehas walikosa kuheshimu hiyo. Na Eli ambaye alikuwa ni kuhani mkuu mahali pale hakufanya jambo lolote, alilipuuza. Na kuanzia mstari wa 27 kuteremka mpaka mstari wa 36, sasa hapa ndio tunaona ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu alitumwa. Mtu wa Mungu alitumwa akamwendea Eli, na alipomwendea Eli tunaweza kusoma na nitasoma kwa haraka, nitasoma kwa Kiswahili and then nitanena. Kuna mambo ambaye alinena, na hapa ndio inasema ya kwamba siku moja mtu wa Mungu alimwendea Eli akamwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, nilijijulisha kwa jamaa ya Aroni wazee wako walipokuwa watumwa wa Farao nchini Misri. Kati ya makabila yote ya Israeli nilimchagua Aroni na jamaa yake kuwa makuhani wangu wanitumikie madhabahuni, wafukize ubani na kuvaa zibao mbele yangu. Nikaipitia jamaa ya wazee wako tabiko zangu ambazo Waisraeli walinitolea kwa moto. Kwa nini basi umezionea wivu tabiko na sadaka nilizo waamuru watu waniletee? Wewe umewastahi watoto wako kuliko mimi kwa kujinenepesha nyinyi wenyewe kwa kula sehemu nzuri nzuri za sadaka ambazo watu wangu wa Israeli hunitolea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anatamka hivi, niliahidi kwamba jamaa yako na jamaa ya wazee wako mtakuja mbele yangu kunitumikia milele. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anakutangazia hivi, jambo hili liwe mbali nami. Nitawaheshimu wale wanaoniheshimu na wale wanaonidharau nitawadharau. Angalia, siku zaja nitawaua vijana wote wa kiume katika jamaa yako na ukoo wako, hata hakutakuwa na mwanaume yeyote atakayeishi awe mzee. Utakuwa na wasiwasi na utaonea wenzio kijicho kwa zile baraka zote ambazo nitawapa watu wengine wa Israeli. Lakini hakuna mtu katika jamaa yako atakayeishi kuwa mzee. Mtu wako ambaye sitamkatilia mbali kutoka madhabahu yangu atakuwa amenusurika, ili nimpofushe macho yake, naye atakufa moyo, na wazao wako Watauawa kikatili, na litakalowapata watoto wako wawili wa kiume Hofni na Finehas ni hili: wote wawili watakufa siku moja. Hii itakuwa ni ishara kwako. Kisha nitajiinulia kuhani mwingine mwaminifu atakayefanya kulingana na yale yote yaliyo moyoni na akilini mwangu. Nitamjengea ukoo imara, naye atahudumu daima mbele ya mfalme wangu, yeye mbele ya mfalme wangu. Yeyote atakayebakia katika jamaa yako atamwendea kuhani huyo na kumwomba kipande cha fedha au mkate na kumwambia, niweke nikuomba kwenye nafasi mojawapo na kuhani ya kuhani, ili niweze angalau kupata kipande cha mkate. Pendwa, unaona ya kwamba hiyo kweli ni maneno magumu na maneno mazito. Naona ya kwamba Mungu anamwambia Eli ya kwamba si kama vile nilikuwa nimesema, sasa nimebadilisha nia. Na ni vyema mpendwa, tuombee jamii zetu ili yale ambaye amekusudia kutenda yasipate kupotelea. Haleluya! Ni wajibu wetu, ni wajibu wako na ni wajibu wangu. Tujue kwamba tuna jukumu na tunaona mambo makubwa sana hapa ambaye Mungu anatangaza juu ya nyumba ya Eli, na ameanza kwa kusema ya kwamba nitawaheshimu wanaoniheshimu, kwa sababu wamedharau ibada zote, wamedharau sadaka zote, wamedharau kila kitu. Hata wale ambaye wanakuja kuweza kutoa katika nyumba ya Mungu wanadharau. Wale wanakuja kumhudumia, kumwabudu Mungu wamepata kuwadharau. Na sasa tunaona ya kwamba kuna mambo ambaye Bwana Mungu anatangaza. Jambo la kwanza anasema hakutakuwa na mwanaume yeyote atakayeishi kuwa mzee. Imagine, hakuna mwanaume, kizazi chote, kizazi chote cha Eli, kumaanisha ya kwamba kitamalizika mapema. Jambo lingine anasema ya kwamba hakutakuwa jamaa yako atakayeishi kuwa mzee. Haleluya! Hakuna mwanaume katika ile jamaa, hakuna ile familia ya Eli, hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa mzee. Haleluya, ataishi kuwa mzee. Na unaona jambo lingine anazungumza juu ya upofu, blindness in the family, kwa sababu ya kutokumheshimu Mungu. Blindness, unakuta ya kwamba watu hawaoni mbali, watu hawaoni mbali, wengine wanaona miaka mingi. Unakuta ya kwamba kuna mpangilio fulani na mpangilio mzuri, lakini unakuta ya kwamba kuna watu hawaoni mbali kwa sababu ya kutokumheshimu Mungu. Unakuta ya kwamba kuna kuwa na discouragement. Hiyo yote Mungu alisema itakuwa katika familia ya Eli. Na ingine inasema ya kwamba wanawe, yani kutakuwa na kuuliwa kinyama, kuuawa kinyama, kuuliwa kikatili. Jambo lingine amekuwa amezungumza juu ya hii jamii, watoto wake hawa wana wawili ambaye wamekosa heshima, wanalala, wanakula kile ambacho hata ni cha Mungu. Haleluya. Pendwa, ni ombi langu ya kwamba kutoka sasa tutaweza kuamua ya kwamba tutamheshimu Mungu na kile ambacho ni cha Mungu tumpatie. Haleluya. Na anasema ya kwamba your sons will die same day. Na mengine unaona ya kwamba possession yake inapewa mtu mwingine, na uzao wake finally unaona ya kwamba utakuwa ni uzao wa kuombaomba, begging, begging, begging. Asubuhi ya leo mimi ningependa mimi na wewe tuweze kuombea jamii zetu, tuombe ya kwamba sisi wenyewe, mimi kama baba, wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama mzazi, wewe kama mtoto, Wewe kama wewe yule yule, hata kama yule kijana, wewe yule kijana, tuombe ya kwamba tutamheshimu Mungu, tuombee jamii zetu, sababu naona ya kwamba bila shaka kuna uamuzi Mungu anaweza kufanya. Unaweza kufikiria all is well, lakini finally tunaona kizazi kinaangamia, kizazi cha Eli kinaangamia, na yale ambaye Eli ataachia kizazi chake, wale watakaobaki wanaachiwa shida, wanaachiwa shida, wanaachiwa machungu, wanaachiwa omba omba. Asubuhi ya leo mimi ni wewe ningependa tupate kushirikiana na tukusudie kujiombea sisi na tukusudie kuombea jamii zetu. Wewe uliye na mke, ombea mke wako. Wewe uliye na mume, ombea mume wako. Wewe uliye na watoto, ombea watoto wako. Wewe ambaye unakusudia siku moja utakuwa na jamii, omba ya kwamba wewe na jamii yako, kama vile Joshua alisimama na akasema ya kwamba as for me and my family we will serve the Lord. Wacha tukusudie mioyoni mwetu ya kwamba sisi na jamii zetu tutamtumikia Mungu, sisi na jamii zetu tutamheshimu Mungu, sisi na jamii zetu tutatenda mapenzi ya Mungu, tutamheshimu maofisini, tutamheshimu mashambani, tutamheshimu Mungu manyumbani, tutamheshimu Mungu popote pale. Tutafanya yote kwa ajili ya heshima ya Mwenyezi Mungu. Maneno makali makali ambaye Mungu alinena juu ya jamii ya Eli. Kwa sababu gani? Walikosa kumpa heshima iliyo yake. Na jana tuliona tukaona ya kwamba heshima ya kwanza tunampa Mungu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni vyema tuombe ya kwamba jamii zetu zitajaa na shukurani, zitakuwa ni jamii zipo tayari kumheshimu Mungu kwa vyovyote vile. Asubuhi ya leo naomba nikupatie nafasi twende mbele zake Bwana sisi wote. Naomba wote ambao tuko hapa tuweze kusimama twende mbele zake Bwana, tumuombe Bwana atusaidie. Tuwe watu wa kumheshimu na tuombee jamii zetu, tuombee ndugu zetu, tuombee. Haleluya! Imagine hakutakuwa na mzee, hakutakuwa na mwanaume mzee katika jamii. Umai, naomba Mungu anisaidie, naomba Mungu anisaidie, naomba Mungu anisamehe kule ambako sijamheshimu, kwa sababu maneno kama haya singependa position ya Eli ilipeanwa. Mungu alikusudia kuipeana, watoto wake alikusudia watakufa siku moja. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu anapotubariki, Mungu anapotuinua, Mungu anapotutenda mema, wapendwa, wacheni tukumbuke ni yeye ametusaidia. Wacheni tumpe Mungu heshima iliyo yake. Naomba tusimame twende mbele zake Bwana, na Mungu atusaidie. Mpendwa hapo nyumbani, Jasper, tafadhali tumheshimu Mungu. Princess John Mwangi hapo Nakuru, kusudia kumheshimu Mungu. Haleluya. Na Serian, katika hiyo kazi, katika hiyo ofisi Mungu amekupatia, kusudia kuheshimu yeye kwa vyovyote vile. Haleluya. Kama firstborn, kusudia kumheshimu Mungu, naye Mungu bila shaka atakuheshimu. Haleluya. Twende mbele zake Bwana, tuombe Mungu atusaidie. Yeye anasema ya kwamba atawaheshimu wanaomheshimu, atawaheshimu wanaomheshimu, na wanaomdharau atawadharau. Mpendwa, usipende kudharauliwa na Mungu. Ukidharauliwa na Mungu itakuwa ni ajabu. Mpendwa, na kusihi, na kusihi, na kuomba, na kuomba kwa roho safi, tumheshimu Mungu.
Haleluya. Raba shaka raba ganda. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakuinua, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuheshimu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Asubuhi ya leo nainua maisha yangu, naomba Bwana unisaidie nikuheshimu kwa vyovyote vile, nikuheshimu wakati wa mchana, nikuheshimu wakati wa asubuhi, nikuheshimu wakati wa jioni, nikuheshimu wakati wowote na popote pale. Baba nisaidie katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Bwana kwa sababu ya jamaa ya jamii yangu Baba, katika jina la Yesu watakuheshimu. Naomba watakuheshimu, naomba watakuheshimu. Wana watoto wote watakuheshimu, mke wangu atakuheshimu, ndugu zangu na waombea watakuheshimu Baba, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninaombea members wote wa kanisa hili, wanaume wote, wamama wote Baba, katika jina la Yesu, vijana wote na wote ambaye ni members mahali hapa, ninaomba Jehova watakuheshimu wakiwa maofisini, wakiwa mashambani, wakiwa mitaani, popote pale watakuwa. Naomba ya kwamba heshima Mwenyezi Mungu atakupatia Baba, katika jina la Yesu. Ramashaka Ramaganda, Baba tusaidie, tusaidie, tusijiletee laana kama jinsi ambavyo Eli na jamaa yake walivyojiletea laana. Baba tusaidie, tusaidie Mfalme, tusaidie Jehova, tusaidie. Tungependa kuishi miaka mingi, tungependa kuishi miaka mingi. Jamii zetu Baba zisiishi kusumbuka na kuombaomba Baba, katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo na kuomba Jehova, tusaidie, nisaidie Baba, nisaidie Jehova, nisaidie Mfalme, nisaidie Mungu mwema, nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba, katika jina la Yesu. Jamaa, jamii yangu naikabidhi mikononi mwako Baba, nakupatia mke wangu, nakupatia watoto wangu Baba, katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu, naomba ya kwamba watakuheshimu, hata wajukuu na vitukuu Baba watakuheshimu, hawatakuwa ombaomba, hawatakuwa beggars Baba, katika jina la Yesu. Uramashakarabaganda rimaganda rabashandaria rimashakaraba kunturubusanta rishakarabagara rishokorobusanta riakontorobusantaria ribashakarabaganda rishokorobusanta roboshakariba rimasantaribaganda. Baba, asubuhi ya leo na kuomba kanisaidie, na kuomba katusaidie, katusaidie. Naomba Jehova kwa sababu ya mpendwa anayenitazama, mwanaume anayenitazama, mama anayenitazama, kijana anayenitazama, ninaombea hii jamii, naomba ya kwamba itakuheshimu, itakuheshimu, hawatakula kile ambacho ni chako Baba, katika jina la Yesu. Rimashakarabaganda rimakunturubusanta ribashakariba rimasantoriba rishakarabaganda rimasantoriba roboshakarabaganda rimasantariba. Baba tusaidie, Baba tukumbuke, tuwezeshe, tuwezeshe, tusaidie. Saidia huyu mwanaume, saidia huyu mama, saidia huyu kijana, saidia hii jamii ikuheshimu, ikuheshimu wewe, ikuheshimu, na ndio na wewe uweze kuiheshimu. Saidia huyu mtumishi wako akuheshimu, saidia huyu kiongozi akuheshimu, na ndio nawe ukaweza kumheshimu. Baba ni asante, Baba ni asante, tusaidie Baba, tusaidie Baba. Wengine wetu unatuinua, unatupa biashara, unatupa kazi, unatupatia jamii, unatuinua Mungu.
Lakini tunasahau na kukuheshimu. Baba, tusamehe dhambi ya kutokukuheshimu wewe. Tusamehe dhambi ya kutokuheshimu wewe. Baba, tusamehe. Baba, tusamehe. Mara mingi umetutenda mema, umetukumbuka, umetusaidia, umejibu maombi yetu, umetupatia na kazi. Lakini Baba, tunasahau na wewe. Mungu wetu, asubuhi ya leo naomba katusamehe Baba, katika jina la Yesu. Naomba katusamehe Baba, tusamehe Mfalme. Baba, ni asante kwa mpendo wa mtazamaji wangu, namuinua mikononi mwako, natangaza baraka zako Bwana. Baba, naomba Mfalme akaweza kufanya uamuzi wa kuheshimu wewe. Asante kwa sababu ya kila mama na kila mama, asante na kila mwanaume na kila kijana na kila mtoto. Asante kwa kila mmoja wetu. Asante kwa wote ambao tupo katika nyumba yako. Asante kwa wote. Mungu tusaidie tukuheshimu wewe, tukuheshimu, tukuheshimu na maisha yetu, tukuheshimu na mioyo yetu, tukuheshimu na nguvu zetu zote. Baba, tukuheshimu na akili zetu zote, matendo yetu ya kuheshimu, mienendo yetu ikuheshimu, watoto wetu wakuheshimu, wake wetu wakuheshimu, waume wetu wakuheshimu. Baba, tusaidie. Asante Mfalme. Baba, naomba baraka zako siku hii ya leo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Wote tuseme amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen, amen, amen. Mpendwa, Eli alijiletea laana yeye mwenyewe na jamaa yake. Yeye mwenyewe alijiletea laana, si mtu alimlaani huko, ni yeye mwenyewe kwa sababu ya kukosa kumheshimu Mungu. Mpendwa, nakusihi kwa roho safi, usijiletee laana. Mheshimu Mungu, mheshimu Mungu. Mama, mheshimu Mungu. Kijana, mheshimu Mungu. Mzee, heshimu Mungu. Ni faida kwako. Taomba ya kwamba uendelee na kusoma hiyo sehemu 1 Samuel chapter 2 na uone, na uendelee kujiombea na kuombea familia yako. God bless you. God bless you. Shalom. Shalom. Shalom.